Hello, mambo vipi? It's me again Bongo Information Technology. Hii hapa ni Velnova, project mpya kabisa. Sasa jinsi gani ambavyo unaweza ku verify account yako kwa kuweka pesa. Jinsi ya kuweza kuweka pesa kwenye hii platform ni hapa. Fuatisha video hii mwanzo mpaka mwisho. Cha msingi ni kwamba hakikisha kwamba umejisajili kutumia link ambayo iko chini ya description hapo chini ya video hii na uweze kusajili account yako mpya kabisa na utapokea bonus za shilingi 1000. Hii hapa Velnova, minimum deposit ni kuanzia shilingi 20,000, minimum withdrawal ni kuanzia shilingi 5,000 tu na kuendelea. Sasa nikisha kusema kwamba kabla huja deposit, kwanza hakikisha unakagua mfumo mzima na unajua kabisa unaenda ku deposit shilingi ngapi na itakuwa inakuingizia shilingi ngapi. Velnova ni project ambayo ina way tatu ya kupata hela. Ways moja kati ya moja way ni ya kuweza kutumia mashine kama kukodisha mashine ambayo imo ndani ya mfumo ama kama package ambayo kwa siku inakuwa inakuingizia faida ya kiasi fulani kulingana na bei ya mashine hiyo. Na ukiangalia njia nyingine ningesha kusema kwamba ni njia mojawapo ya kuinvite watu, japokuwa sio lazima, ila kama unataka mojawapo iwe ya njia yako ya kupata pesa ni kama pale ambapo utakuwa una invite mtu basi utakuwa unapata shilingi elfu, unapata shilingi of course kuanzia asilimia 20 mpaka asilimia 2. Kwa ziko level 3, asilimia 20 level ya kwanza, asilimia 5 level ya pili, asilimia 2 level ya mwisho kabisa. Kwa mfano mtu akiweka shilingi 20,000 basi utapata shilingi 4,000 kama bonus. Kwa hiyo ina maana kwamba ukiwa serious na kuweza kutafuta marafiki zako unaweza ukajipatia elfu nne nne ama zaidi ya elfu nne nne. Mfano mimi unavyoona balance hapo juu shilingi 24,000, nimempata mtu mmoja tu ambaye ameweka shilingi 100,000 na elfu, ameweka 100,000 na shilingi 20,000. Kwa hiyo ukiangalia 100,000 na shilingi 20,000, bonus ni moja tu ambayo nimeweza kuipata. Kama nilivyosema, hapa ni project mpya kabisa ambayo bado haijaanza hata kazi vizuri, yani bado haijajulikana sana. Inaitwa Velnova. Je, ni jinsi gani ambavyo unaweza ukapata njia nyingine ya kuweza kupata pesa? Njia nyingine ni njia ya kukusanya kila siku. Yes, unakuwa unapata uhuru wa kukusanya kila siku coin ijulikanayo kama TRX ambayo unaikusanya bure kwenye mfumo huu hapa. Kwa hiyo kitu kingine ambacho unatakiwa ukijue ni kwamba je, namna gani ambavyo unaweza kwa deposit, namna gani ya kuweza kutuma pesa. Kwa hiyo ndo main point ya leo ni kwamba jinsi ya kuweza ku withdraw, no, jinsi ya kuweza kufanya malipo, jinsi ya kuweza kutuma pesa na kuweza kuactivate account yako. Utagusa pale kuandikwa deposit, sawa? Hii sehemu utaigusa. Na then baada ya kuigusa ita load, na ikisha load, utachagua select one hapo utachagua, and then utaweka amount ambayo unataka kutuma. Mimi tayari nishatuma pesa na bado sijaweza kuverify, maana account yangu bado inasoma kwanza shilingi ngapi? Inasoma 24,000. Kwa hiyo nitabidi niweke hapa, niweke account ambayo nataka kufanya. Mfano mimi nataka kwa siku niingize kiasi fulani, kwa hiyo nataka ni deposit kama 300,000. 300,000, of course ni hiyo. Ndio tuseme 300,000. Hii hapo ni 300,000, si ndio? And then baada ya kuweka amount nitagusa pale kuandikwa kwa confirm ama kwa confirm recharge, and then nikisha confirm hivi nitakutana na namba ya malipo ambayo watakuwa wameniwekea dakika hiyo. Ukiangalia hii namba kuna muda inabadilika, kuna muda haibadiliki. Ni muda fulani ambapo inategemea na utumiaji. Kwa hiyo ukiangalia hapo hivi, baada ya kufanya hivyo wameniomba nijaze vitu viwili hapa, nijaze message pia niweke screenshot kwamba ile message ya muamala ambayo nitakuwa nimeweza kuitransfer kule niweze kufanyaje, niweze kuicopy na kuipaste hapa, pia niweze ku screenshot ile ile message niweze kuifill hapa hivi. Kwa kitu ambacho natakiwa nifanye kwamba nikatume hela. Pesa nishatuma, lakini as you can see. Okay, ukiangalia hapa chini muamala wa mwisho nilikuwa ni muda fulani, ilikuwa ni muda kama saa 9 hivi. Of course niliweza kutuma pesa. Yes, ambao 300,000 yenyewe. Sasa natakiwa ni copy huu muamala kama unavyozidi kuona, ni ucopy pap. Na baada ya kucopy niweze ku screenshot pia. Nikisha screenshot bila hata ku crop, viache hivyo hivyo, nitafungua kwenye upande ule, then nitapaste ile message ambayo nitakuwa nimeicopy pale ambayo ni hii hapo, and then nita choose, nitagusa pale kuandikwa choose a file hapa. Choose a file nitapagusa, and then nitaingia huku, kuna sehemu nitakuta kuna screenshot, and then nitachagua screenshot ambayo ni hii hapo, nimeweza kuichagua ni screenshot ile ambayo nimeweza ku screenshot ya pesa. Then baada ya kufanya hivyo nitagusa pale kuandikwa confirm pay. Baada ya kuconfirm itabidi nisubirie sasa.
Oh, sorry. Okay, baada ya kuwa nimeweza kufanya hivyo, mwanzo ilikuwa baada ya kumaliza ku confirm, yes, unasubiria, unaona kama hapo hivi iko pending bado, kwa ni kuweza kusubiria iweze ku be successful. Kwa hiyo tutabidi tu refresh account zetu ama account yangu, pindi hapo itakuwa tayari imeweza kukamilika, basi nitaikuta hapa kwenye balance imeweza kuongezeka. Yes, sasa hivi iko under review. Ngoja tuzidi ku refresh account tuzidi kuona. Kwa hiyo balance ikiwa imeweza kuonekana, ukiwa unazidi ku refresh account yako ndani ya dakika kama 10 hivi balance inaweza ikawa imeshaonekana. Inategemea tu na wingi, lakini tukijaribu kuangalia hapa kwenye, of course, tukiangalia kwenye tukirefresh tu, kama unazidi kuona balance tayari ikashawekwa kama hii hapo, balance tayari imeshawekwa. Ukiangalia kwa chini pale kulikuwa kuna promotion ya account, sasa hivi ina 24, lakini ambayo nimeweka ndo hii hapo. Then ukirudi hapo kwenye mine, kwenye upande wa utagundua kabisa kwamba profit gained ni hii hapo, nimeweka total balance ni hii hapa, lakini profit ni hii hapa chini. Hii profit nimepata kwa sababu gani? Nimepata profit hiyo nipata baada ya kumshirikisha mtu, lakini sio lazima kumshirikisha mtu kama nilivyokwisha kusema, lakini kama ukitaka hiyo moja kati ya njia ya kuongeza pesa, basi itakubidi tuweze kushirikisha. Lakini ukiangalia kwa chini hapa hivi kuna hiyo shilingi 30,000, no, 300,000, ambayo 300,000 hiyo nimeweza kuideposit. Kwenda kwenye finance record hapa utabisa kukuta kabisa kwamba kuna amount yoyote ile. Ngoja tuangalie rekodi ambayo tumeweza kufanya sasa hivi. Of course kitu kama hicho hapo, 300,000 hii hapo nimeweza kubili limited kama unavyosoma hapo. Sasa hiyo tayari nishaweza kutengeneza ama shaweza kufanya malipo, jinsi ya kuweza kudeposit. Je, ni jinsi gani ya kuweza kununua mashine? Ni kwa chini hapo utabisa ugusa pale kuandikwa invest, utagusa pale kuandikwa invest hapa. Ukishapagusa utachagua mashine ambayo inaendana na bei yako ulionayo. Maybe ukiangalia 20,000, kuna 50,000, kuna 80,000, 120,000. Mimi mashine yangu ni ya 300,000 hii hapa. Kwa hiyo nikigusa hii mashine ya 300,000, yes, hii hapa ambapo per day inaingiza shilingi 13,500. Hii hapo ni Velnova. Kwa hiyo nikigusa kwenye pale kuandikwa buy now, nikigusa hivyo ina load and then hapa wanataka sasa niweze ku decide. Na decide vipi? Ukiangalia hapa kwenye available balance inasoma zero. I don't know what, lakini kuna sehemu ambapo naweza nikaenda nikaseti na account hapa ikasoma balance kabisa. As like this, ngoja nikuonyeshe. So ukiangalia huku hivi balance ipo. Kama balance huku hivi ipo, basi turudi tena kwenye upande wa invest hapa, nimekwisha kuonesheni. Then baada ya kufika hiyo sehemu, nenda pale kuandikwa bei ya mashine yako unayoitafuta, maybe utaikuta hapa chini hapa 300,000. Then ukishaigusa balance utaikuta hapa juu. Balance ukishaikuta hapa juu, then hapa chini utaweka amount ambayo unataka utumie, then hapo utaweka password ya kuweza kuconfirm. Kama hivyo nitaweka 300,000, maybe tuseme 300,000. Hapa chini nitaweka password ambayo nataka nitumie mimi, inategemea ni password gani. Then nitauza pale kuandika confirm. Hapo basi utakuwa tayari umeweza kufanya kuweza kuchukua mashine moja ambayo.